Yes, karibu sana rafiki katika mwendelezo wa mkasa wa dada yetu na ndugu yetu anaitwa Pendo. Siku ya jana tulikwama sehemu ambapo Pendo alitueleza. Kwanza Pendo alituambia katika ile mikiki mikiki ya pilika pilika ambazo wanasema waliambiwa na majirani na wapangaji wenzake za mke mwenzake alizokuwa akipiga kelele za kuomba msaada, kwani alikuwa watu wanasikia anapigwa, lakini watu wakasema mbona sasa tunajaribu kumsaidia lakini mlango umefungwa, na ndipo wakajaribu kuvunja mlango wakafanikiwa, na walimkuta mke mwenzake, yani bi mdogo ambaye anakwenda kwa jina la Zainabu akiwa amechafuka damu, kwa maana kwamba amepigwa, amevimba usoni, amepigwa sana kweli, amepigwa makofi, amepigwa sana. Na alipoulizwa anayekupiga yuko wapi, watu hawamuoni, lakini anakwambia ni kweli amepigwa. Yeye anasema nimepigwa, nimepigwa mimi, na aliomba msaada na hatimaye akafikishwa hospitalini kwa ajili ya kumwangalia. Lakini siku zilipozidi kusogea, hali yake ilizidi kubadilika. Hali ya Zainabu ilikuwa ikibadilika kwamba inakuwa mbaya. Ndipo mume wake na Pendo alitafutwa, bwana, mtu huyu anakutaja wewe, mtu huyu anasema wewe ndo mwenyeji wake, wewe ndo mume wake. Sasa vipi hali yake inazidi kuwa mbaya? Hata mume wake Pendo alipojaribu kuwatumia wazazi wake ambao wako huko Moshi kwa ajili ya kwenda kumsaidia, lakini bado hali ya mtu huyu ilizidi kubadilika, na majira na nyakati alifika, basi Zainabu alifariki dunia. Sasa hapo ndipo ambapo jana tulikwama. Taarifa walipozipokea, Pendo anasema taarifa hizi nimezipokea kwa huzuni. Ndiyo, ni mtu aliyenitenda mabaya, ni mtu siku za mwanzoni aligeuka kuwa ni silaha kwangu, kwa sababu hakuna siku niliyocheka tangu Zainabu kaingia katika nyumba hii kama mke mwenzangu. Na kuna nyakati Zainabu huyu ndiye alikuwa anachochea mimi napigwa. Tena nakumbuka kipindi hiki mimi ni mjamzito. Haya nataja tu machache kutokana na muda, lakini kuhusu manyanyaso, hata waliopata nafasi ya kufuatilia mkasa huu tangu sehemu ya kwanza wataungana na mimi katika yale ambayo Kijumbe Brand alikuwa anayasimulia. Hii ni sehemu ya mateso ambayo nilikuwa nikipata, kipigo, kudharauliwa. Hata kipindi ambapo najifungua mtoto wangu wa kwanza, mimi nilijifungulia chumbani, tena godoro lilikuwa chini katika chumba ambacho hakikumaliziwa. Si kwamba siyakumbuki, nayakumbuka na nakumbuka nyakati za mateso. Mimi ni mke kabisa wa ndoa wa huyu mume wangu, lakini haya niliyokuwa natendewa ni kama vile kijakazi au ni mke tu ameniokota huko. Lakini mume wangu huyu alimpa thamani mwanamke huyu Zainabu. Kila Zainabu anachokisema basi mume wangu alikuwa akikitii na kukifata. Haya ni mateso. Hili ni teso ambalo mimi nimetoka. Lakini katika haya mateso ambayo Zainabu mimi alinipitisha, ama yeye alikuwa mlango ama chanzo cha mateso yangu, sitasahau hata wema wake. Kuna mema pia, kwa sababu tuliishi pamoja. Ilifika nyakati nikakubali matokeo, nikasema ndiyo, huyu ni mke mwenzangu. Tukawa tunaenda sokoni pamoja, tukawa tunapika pamoja. Kuna nyakati mwenzangu alipoumwa kipindi kile cha uzazi, mimi nilikuwa nikimhudumia hata kumuogesha. Na mimi safari yangu ilipofika pia hakuwa mvivu sana kunihudumia, ingawa mvivu ni asili yake. Lakini katika yote pia kuna machache mazuri aliyonitenda. Sasa haya mimi ndio yananifanya nimkumbuke Zainabu. Kwa mfano, wakati yupo na hali mbaya, basi kuna wakati ananiambia, dada, nimemisi chakula fulani, dada, natamani kula kitu fulani. Basi ile sauti yake tu Zainabu, mimi nikikumbuka basi huwa najisikia kabisa nimempoteza mtu, kwa sababu yule hakuwa mnyama, ni binadamu kama mimi. Ingawa hakukamilika kunitendea mabaya, alinitendea mabaya. Lakini unajua kama uliishi na mtu, basi kuna ile kuamka kwake asubuhi, atajisota, ni mvivu, aoshe vyombo, atake asitake, nami nilimjua, nikawa namfanya kama mdogo wangu. Basi haya mimi ninayakumbuka. Lakini kikubwa kingine ninachokikumbuka kwa Zainabu ni ile siku ambayo mtoto wake alifariki. Ni ile siku ambayo pia niliishi na mtoto wake huyu wa mwisho, Watatu. Nilikaa na ule mtoto jamani, nikamzoea mimi. Nilimzoea. Siku ambayo ananinyang'anya mtoto ni siku ambayo mimi niliumia baada ya kupata taarifa mtoto amefariki. Sasa leo ni yeye mwenyewe amefariki. Pata picha, inauma kwa upande mwingine, lakini pia ndio mtu ambaye alinitenda mimi mabaya. Haya mimi nayazungumza, lakini kwa upande mmoja ama mwingine nilijaribu kuzungumza na watu, kwa nini hiki kitu kimetokea. Ni kweli niliomba sana. Mungu naomba unipe amani. Mungu naomba umtoe mtu huyu katika maisha yangu. Lakini sikuwahi kuomba kifo. Sikuwahi kuomba kifo kwa Zainabu. Kwangu hili jambo linanitisha. Hata mume wangu pia linamtisha. Kifo, mazingira ya kifo cha Zainabu inatuogopesha sisi wenyewe, mimi pamoja na mume wangu anakwenda kwa jina la Morrison. Anatueleza haya ndugu yetu anaitwa Pendo. Pendo anasema taratibu za msiba kule zikaanza za mazishi, lakini kiukweli ilikuwa ni mtihani kupokea haya mambo. Sio rahisi, sio rahisi kupokea kwa sababu mazingira ndo ametutishia sisi ya kifo kilivyotokea. Lakini mume wangu aliniambia kuna kitu mke wangu nitakwambia. Nikamwambia kwa nini usiniambie sasa hivi? Mume wangu akaniambia ngoja tukamilishe hili kwa sababu limetokea hili. Ni jambo ambalo baya. Nikamwambia mume wangu pole sana. Sasa tunafanyaje? Ndivyo ambavyo mimi na mume wangu ilibidi tuongozane mpaka Kilimanjaro kwa sababu sasa hivi tulikuwa tunakaa Dar es Salaam. Tulienda mpaka huku. Mume wangu kiukweli kulitokea na vuta ni kuvuta kwa sababu Zainabu kwao ni Tanga. Sasa mtihani ulitokea pale kwenye kumzika huyu Zainabu, inakuwaje? Ndipo ndugu wa Zainabu walikuja juu sana, wakasema lazima mume wangu alipe mahari kwa sababu yeye ndo alikaa na huyu mtu, lazima alipe mahari ndo taratibu za mazishi zifanyike. Na wakasema, nakumbuka wakasema lipa mahari alafu mtu huyu atazikwa kwenu, yani atazikwa nyumbani kwa mume wangu kwa sababu ashakaa naye na ameishi kama mke. Na kwa nyakati ambazo alikuwa akimzalia mume wangu watoto, mtoto wa kwanza akafariki, mtoto wa pili akafariki na mtoto wa tatu. Familia Zainabu akasema huyu ni mkeo, sema ulikuwa hujamlipia mahari, mlikuwa mnaishi kihunihuni. Sasa ili taratibu za msiba ziendelee, lipa mahari. Mume wangu akafanya taratibu hizo kwa sababu pesa haikuwa na shida sana, ingawa tulishtukizwa. Mume wangu naye alishtukizwa. Kwa hiyo ilibidi mume wangu afanye hizo process hapo hapo kwa haraka sana, kiasi cha pesa ambacho kiukweli, niseme ukweli, kiukweli walimkomoa mume wangu, walitukomoa kwa sababu walitaja kiasi kikubwa sana cha pesa. Yes, walitaja kiasi kikubwa, lakini wakasema sasa lazima, lazima ulipe. Hapa hamna cha nusu, kwa sababu ukisema nusu wakati mtu ameshakufa anazikwa tusahau. Hakuna kutoa nusu, maliza, maliza mtu azikwe. Na walikuwa wengi kweli, unajua tena walikuwa wengi kweli, wakamkomalia mume wangu. Ilibidi mume wangu, nakumbuka mume wangu mpaka alitoa machozi, akaniambia mke wangu nisamee, mke wangu unayoyaona sasa hivi ni machozi yako, kwani mke wangu uliomba nini kwangu kinikute? Mimi nikamwambia mume wangu sijaomba baya likukute, hili nalo pia litapita. Wape pesa zao, wape mume wangu tumalize haya mambo ya msiba. Unajua kazi zinakusubiri, mimi pia shughuli zinatusubiri, tumalize haya mambo. Mume wangu akatoa pesa yote, niliiona pesa kwa macho yangu, asikwambie mtu. Pesa mume wangu alitoa. Baada ya hapo kweli tulizika huku mkoani Kilimanjaro alipozaliwa mume wangu, ama alipotokea mume wangu. Na baada ya hapo basi taratibu zingine zikakamilika, basi sisi tukarudi Dar es Salaam. Na siku ambayo tumerudi Dar es Salaam, mume wangu nilimsikia akiniambia, mke wangu Pendo, sasa nipo huru, sasa nina amani. Mtu alikuwa akinisumbua kwa muda mrefu hayupo tena.
Nikamwambia mume wangu, lakini sasa na ujifunze katika maisha na utulie sasa. Nikamwambia mume wangu hivi, mume wangu akaniambia, mke wangu nilipitiwa. Nikamwambia mume wangu, samahani, kwani mazingira gani ulikutana na Zainabu? Samahani kwa kukukumbusha, maana tumetoka huko. Mume wangu ndipo akaanza kuniambia, ndio hicho kitu ambacho mke wangu nilisema nitakwambia. Mimi na Zainabu, unakumbuka mke wangu uliposafiri? Nikamwambia ndio. Basi kuna siku mimi nilienda kupata chakula sehemu. Kutokana na usalama, Pendo anasema tusihitaji hii sehemu hapa hapa Kilimanjaro. Nilienda kupata chakula sehemu fulani. Baada ya kwenda kula chakula hiyo sehemu, basi pembeni yake kulikuwa kunauzwa vinywaji. Ndipo nilipomuita yule dada baada ya kula chakula nikashiba, nikamwambia niletee kinywaji. Nakumbuka yule dada aliponiletea, kiukweli mke wangu, mimi nilipomuona yule dada nilivutiwa naye. Lakini nilivutiwa naye, lengo langu mimi nilimtamani. Maana kuna kusema unampenda mtu kwa malengo, lakini mimi kwa sababu nilikuwa najua nipo na wewe mke wangu, huyu ni mimi nilimtamani tu. Kwa siku hii moja baada ya kumaliza kula chakula hapa ninywe kinywaji hiki. Lakini hata mimi nilimshangaa, mbona amekuwa ni mwanamke wa bei rahisi hivi? Kwa sababu kwa namna kwamba siku hii ambapo tulikutana hapa aliponiletea kinywaji, baada ya kumtamkia neno na kupenda, basi mwanamke huyo akaniambia mimi naishi wapi. Lakini nikamwambia mimi nina mke na mke wangu amesafiri kidogo. Nimeoa kabisa na familia. Lakini cha ajabu mke wangu huyu mwanamke aliniambia hana shida. Yeye tu yuko tayari kukaa na mimi hata kama nina familia. Basi mimi sikujua kama atakaa na mimi moja kwa moja ama ni kwa usiku huu tu. Nilimchukua maana nilikuwa tumeshapata kinywaji na yeye pia nilimnunulia kinywaji. Mke wangu tulikuwa tumelewa, sijui ni kitu gani kilichonipitia. Mimi nakumbuka majira ya asubuhi tayari nimejikuta niko chumbani, tena katika chumba chako mke wangu, chumba chetu, niko na huyu mwanamke. Nilipomwambia sasa nikupe shingapi uondoke, asubuhi imefika, mimi na familia katika nyumba yangu, ondoka. Huyu mwanamke alikataa pesa, huyu Zainabu alikataa pesa, akaniambia kuanzia sasa hivi atakuwa anakaa hapa na mimi. Nikamwambia wewe una matatizo, wewe ni chizi, mimi si nimekwambia nina mke. Basi tulikuwa kwenye mabishano, lakini mwisho wa siku huyu mwanamke akasema hatoki, na mimi nijikuta naanza kumpenda sasa, maana pale nilimtamani, naanza kumsikiliza kila anachokisema. Mke wangu nisamehe, mke wangu nisamehe na kueleza haya. Nakumbuka kwenye kati ambazo mume wangu alikuwa akiniambia haya, mimi nilikuwa namsikiliza. Nikamwambia ehe, ndio hivyo mke wangu. Basi tukaanza kuishi kama ulivyotukuta. Hata siku mke wangu uliokuwa unakuja hata sikuogopa kama utamkuta. Nilikuwa najua utakuja, utaona ni mambo ya kawaida. Basi ikaweje? Ndio hivyo mke wangu. Kwa hiyo ndio hivyo sasa nikampenda, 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 yani nikawa sisikilizi neno lolote analolisema zaidi ya kumsikiza huyo mwanamke. Haya maneno ananiambia mume wangu. Lakini pia mwanamke huyu kumbe alikuwa anaishi kwa marafiki zake. Unajua ni yule mtu ambaye anaishi kwa, wanaitwa kwa mashoga zake. Leo akimchoka anaenda kwa mwingine, anaenda kwa mwingine. Kwa hiyo alipopata kwangu nafasi, basi akaona kama vile ndio sehemu, na ndio maana nilipokuwa nikimwambia aondoke alikuwa anatafikiria ataenda wapi. Lakini mke wangu, naomba unisamee. Mara zote mwanaume alizungumza kauli hii. Nakumbuka sana siku hii. Mwanaume huyu aliniambia vitu vingi, lakini kitu ambacho mimi nilikishika na nikakisikiliza kwa makini ni hiki ambacho aliniambia chanzo cha kifo cha Zainabu mume wangu anakihisi ama anakijua ni nini. Haya anatueleza Zainabu katika sehemu hii ambayo tunazidi kumsikiliza katika mkasa huu. Yes, tunapopita katika nyakati ngumu basi hatutakiwi kukata tamaa. Haya anatueleza dada anaitwa Pendo, anasema mimi nilikuwa ni mtu wa kujionea mateso na manyanyaso na sikukata tamaa. Wengi waliniambia pambania ndoa yako Pendo, usikubali mwanamke aliyetoka tu huko aje aivunje ndoa yako. Haya anatueleza Pendo. Pendo anasema mume wangu alinieleza hii sentence, akaniambia Mke wangu, unakumbuka siku ambayo sisi tulienda kwa mganga? Nikamwambia hamkuniambia kama mnaenda kwa mganga. Ndio nisikilize mke wangu, sasa tulienda kwa mganga. Nikamwambia ikaweje? Tulipoenda kwa mganga akatuambia kwamba huyu mwanamke ana madudu, ana mavitu ambayo yapo ndani yake. Na hivi vitu ni lazima azae mtoto. Yaani ndio maana uliona akihangaika hata baada ya kuwepo kwa bahati mbaya. Tulipozigundua, mganga akasema, mtaalamu akasema lazima huyu mtu huyu azae mtoto. Na mtoto akishazaa basi huyu mtoto asikae naye yeye. Ndio maana tukakupa mtoto ule watatu ukaanza kuishi naye wewe. Anapoishi na mtoto basi ama vitu yatamla mtoto, asikae karibu na mtoto. Ila mtoto akifikisha miaka 5 kuendelea mbele basi anaweza akaishi na mtoto. Na hivyo vitu havitamtafuna. Na hivi vitu vinapenda tu huyu awe na mtoto, lakini mtoto mkubwa. Vikishaona na mtoto basi havitamla yeye wala havitamdhuru mtoto. Lakini akikaa na mtoto mdogo basi vitu vitamtafuna mtoto. Niliogopa, nilioshtuka kama unavyoshtuka, nilishtuka. Mimi nilikuwa ni msikilizaji, naelezwa sasa na mume wangu. Nikamwambia, ehe, wewe mume wangu. Akaniambia ndio mke wangu. Sasa mke wangu, kwa hiyo tulipoambiwa na mtaalamu kwamba huyu mtu anatakiwa awe na mtoto. Sasa asipokuwa na mtoto, hivi vitu lazima vitamtafuna yeye. Na kama hana mtoto basi inabidi awe na mume. Yaani akae na mwanaume karibu, awe na mume. Na hakikisha kabisa mna mtoto. Tunarudi pale pale. Kwa hiyo asipokuwa na mtoto inakuweje? Mume wangu akaniambia asipokuwa na mtoto alafu akawa na mume, basi hivi vitu vinaweza vikamtafuna mume. Nilishtuka tena. Nikamwambia mume wangu, kwa hiyo wewe kilichokufanya ukapona ni mimi kukuombea? Mume wangu akaniambia mimi hata sijui. Nafikiri kilichofanya mimi nikapona ni ile kutengana naye. Ni Mungu tu. Ni Mungu tu aliyefanya mimi nikapangiwa kikazi huku Dar es Salaam. Sijui tungeendelea kukaa pale ingekuweje. Sijui. Mke wangu, sijui kingetokea nini. Nakumbuka nikamwambia mume wangu, ina maana sasa hivi mimi ningekuwa ni mjane kwa vitu ambavyo tungejitakia wenyewe. Mume wangu, huyu mwanamke kwa nini uliruhusu aje kwenye maisha yako? Mke wangu, mimi sijui chochote. Sijui. Nilimkuta tu yupo kwenye maisha yangu. Tena mke wangu, na ndio maana ulikuwa unaona hatufanyi kitu kikaendelea mbele. Kila siku yalikuwa ni matatizo. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Pendo. Tupate break, tunakuja kuendelea. Yes, tunaendelea kuyasikia mengi ambayo ndugu yetu anaitwa Pendo anashare nasi, na kizuri ni kwamba unapata darasa na unapata elimu. Pendo anasema atamani kuona watu ama mtu, basi unakuwa na tamaa ambazo zipo ambazo za kupelekea kuwa na mume wa mtu na huwezi kujua. Anasema Pendo anasema chozi la mke wa mtu anapoomba kwa bidii kulilia haki yake, kumlilia mume wake, hasa kwa wale ambao wanapitia mateso na manyanyaso. Si kila chozi linaanguka chini bure. Kama mtu atasimama, kama huyu mwanamke atasimama vizuri kwenye zamu yake, akiomba kweli, akamuita Mungu kwa ajili ya ndoa yake, hakika hutobaki salama. Hutobaki salama. Pendo anasema usithubutu, hakitakuacha salama, hata kama si leo, hata baada ya miaka 10. Hutojua ni nini ambacho kinakuadhibu. Chozi kama akisimama vizuri kwenye haki yake, akiomba kweli, akamlilia Mungu na Mungu akiangalia mateso mwanamke anayoyapata, tena chanzo kijulikana ni wewe, hakika chozi hili alitakuacha bure. Haya anatuambia Pendo. Lakini dada yetu Pendo tayari ametufikishia picha ya mume wake, yes, Morrison Mushi tayari ipo, Na wengi mnaweza mkapata nafasi ya kumuona pale Instagram. Mume wake ni kweli ni mwanaume anaonekana ni mtulivu, ni mpole sana, kama namna ambavyo Pendo mwenyewe anasema sifa za mume wake, na hata anashangaa huyu mwanamke aliingia ingiaje. Anasema kweli, anaamini kweli mtu akiamua kumteka mume wako, hata jua ali mume wako amechangamka ama amezubaa. Watu wanajua kuteka waume za watu. Ukipata nafasi ya kuangalia picha ya mume wake Pendo, utajua kabisa huyu mwanaume ni mwanaume ambaye si mkorofi, ni mwanaume mpole, lakini alitekwa, alikamatwa na watu na mtu na dada Zainabu ambaye hivi sasa tuko naye, Mungu amrehemu. Pendo anasema alimkamata kweli kweli mume wangu, hakufurukuta huyu mwanaume. Unaweza kupata nafasi ya kumuona mume wake Pendo, Bwana Morrison Mushi, kupitia pale Instagram. Yes, tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Radio Kili FM 87.5 na pale Instagram ni Kili FM TZ. Nami pia unanipata kwa jina la Kijumbe Brand. Asante sana, unaweza kumuona na pia hapo chini ukaweka maoni yako baada ya kumuona mume wake Pendo Morrison Mushi. Leo tumepata nafasi pia kumweka, lakini pia hata jina lake pia Pendo ameridhia tulitaje, kwa sababu hayo yote yeye amepita na anatamani kuona jamii inajifunza na haya Pendo anatuambia. Lakini kabla tujaendelea mbele, nikukumbushe tunayo sehemu nzuri kabisa kupata baskeli nzuri kwa ajili ya mazoezi. Naomba nikukumbushe kabla tujaendelea mbele na mkasa wa Pendo. Ni pale pale ABC Bicycle Company Limited mjini Moshi, mkabala kabisa na NMB Mawenzi. Ukifika pale kuanzia Jumanne mpaka Jumamosi, yani kama leo hii Jumanne, basi fika pale huku unasikiliza mkasa, unafika pale unajipatia baiskeli yako nzuri kabisa ya kisasa kwa ajili ya mazoezi. Lakini pia ziko za watu wazima, ziko za watoto. Ukifika pale mpatie hata mwanao baiskeli pia umnunulie, maana bei zao ni nzuri na unapata baiskeli nzuri na ya kisasa kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kama unavyojua rafiki yangu, mazoezi ni tiba, mazoezi ni afya, swaiba wangu. Basi fanya mazoezi kwa kutumia baiskeli ambazo zinapatikana ABC Bicycle Company Limited. Lakini pia ziko namba zao za simu, unaweza ukawacheki kupitia 0757 55 91 41, 0757 55 91 41. Tunazidi kumsikiliza Pendo katika mkasa wake. Pendo anasema anazidi kumsikiliza mume wake yale ambayo anamuelezea. Pendo anasema mume wangu akaniambia, kwa hiyo hiko ndo chanzo. Mume wangu akaniambia ndio, kwa sababu mtaalamu alimwambia usije ukaishi mwenyewe pasipo mume au mtoto, na kama unaishi na mume basi hakikisha mtoto wako ni mkubwa, usije ukazaa mtoto mchanga ukaanza kukaa naye wewe, na kama hutopata mtoto kabisa basi mume wako atapoteza maisha na wewe pia. Kwa hiyo haya ndo ambayo mume wangu alikuwa ananieleza. Kwa hiyo nikamwambia mume wangu, sasa kitendo cha wewe kupangiwa kazi huku Dar es Salaam ni Mungu tu anakupenda. Nakumbuka kwa mara ya kwanza mume wangu akakubali kabisa. Nikasikia kwa kinywa chake akasema, ni maombi yako mke wangu, ni maombi yako wewe mke wangu, nakupenda Pendo. Pendo, umenitoa kwenye kitu kikubwa. Ndio maana hata kwenye msiba wengi walikuwa wananiona ninalia kwa uchungu, si kwamba nalia labda namlilia huyu mwanamke arudi. Ninalia kwa sababu nikiliona jeneza, nikiona kaburi, nilikuwa naona kabisa hii sehemu mimi ndio ningetakiwa niwe hapo. Lakini mke wangu, nakumbuka nilikutenda mabaya, lakini hukuchoka. Uliniombea mimi mema. Uliniombea mimi nirudi kazini. Uliniombea pamoja na kwamba nilikuwa nakupiga hata kipindi cha ujauzito. Lakini mke wangu ulizidi kuniombea mimi baraka. Sidhani kama kuna wanawake kwa dunia sasa hivi akubali mateso na maumivu na azidi kukuombea mema. Hakuna. Mke wangu nakupenda, mke wangu nashukuru. Mume wangu alinikumbatia kwa nguvu sana. Tena mume wangu akawa anatokwa na machozi. Mume wangu anavaa miwani, anavaa mawani, lakini siku hii mume wangu aliweka pembeni kabisa miwani yake. Akaniambia, mke wangu, machozi yanayotoka hapa ni machozi ya furaha, ni machozi ya uzima. Mimi ni mzima.
Nilipomwona Zainabu amelala, nilijua ni mimi sasa ningelala pale. Lakini mke wangu umeniokoa, umeniombea, umenikumbatia. Nikamwambia mume wangu ni jukumu langu na ni uvumilivu wangu. Mume wangu nilijua kabisa tumetoka mbali na nakupenda. Sikutamani kusikia maneno ya watu kuniambia mimi niondoke. Kwa hiyo mume wangu, ndio maana basi huyu mwanamke alikuwa akiniambia wewe ni mboni za macho yake. Siku ukimwacha yeye atakufa. Ndio maana alikuwa ananiambia siku wewe ukifa eti yeye atakufa. Nilikuwa nabaki na mtihani kwenye hii kauli ya huyu mwanamke. Ni mara nyingi alikuwa akisema hii sentence. Kumbe ilikuwa na maana. Maskini Zainabu. Alikuwa akiniambia wewe ni mboni ya macho yake, na siku wewe ukifa yeye atakufa, ama ukiwa mbali na yeye, yeye atakufa. Maskini. Ndiyo maana mume wangu ile siku ambayo Zainabu alipiga simu akasema anatamani ajue wewe ulipo, aje tu, aje tu. Na ndiyo maana alikuwa anasema yuko tayari kuwa mke mdogo. Maskini, Mungu amrehemu huko aliko. Mungu amrehemu sana Zainabu. Ina maana wewe ulivyoondoka ukamwacha ndio maana basi amefariki. Mume wangu akaniambia tena, na vilivyokuwa vinampiga ni yale masharti amekosea. Unajua hivi vitu havinaga bahati mbaya wala samahani mke wangu eh? Nikamwambia mume wangu basi ndo maana maskini. Mimi nikasikitika tena. Mume wangu akaniambia mke wangu, lakini tumshike sana Mungu. Sasa mume wangu nawe pia usirudie tena. Umeona sasa? Unaweza ukapita barabarani huko ukaokota wanawake, kukuta wanawake tu, unamchukua mwanamke, unaanza naye mahusiano, huwezi kujua ametoka wapi, familia yake iko vipi, amezaliwa wapi, ana nini kinachomsumbua. Mume wangu jifunze. Haya anatueleza Pendo. Anasema kwa mwanaume anayesikiliza mkasa huu, hebu iponye ndoa yako. Sio kila mwanamke unakuta barabarani basi unasema tu napita naye dakika chache, mke wangu hatojua, familia yangu haitojua. Lakini unaweza ukafungua mlango wa matatizo kwenye nyumba yako kama mke wako hatosimama vizuri, hata wewe pia unaweza ukafa. Mimi Pendo nisingesimama kumwombea mume wangu, unafikiri ningekuwa nazungumza haya nayozungumza leo hapa nikizungumza na KIJUMBE Brand kupitia pa Radio Kile FM? Nisingezungumza haya. Haya natueleza Pendo. Yapi Pendo natamani kujua, sisi tuyajue zaidi. Mimi naomba kesho Jumatano. Yes, Pendo anayo mengi. Huu ni mkasa mrefu kidogo, lakini umebeba mafundisho makubwa makubwa yaliyotukuka ambayo wewe unapaswa kuyajua. Mimi nikwambia asante sana kwa kuendelea kusikiliza mkasa huu, lakini vile vile unaweza ukaendelea kuiona picha ya mume wake Pendo pale Instagram kama nilivyokuambia, nami pia unanipata kwa jina la KIJUMBE Brand. Tufuatilie pale Instagram, na ukiona picha ya mume wake Pendo basi hapo chini weka maoni, na mimi nitakuja kuyasoma mwisho kabisa wa mkasa huu, na baada pia kuona hata picha ya Pendo pia iko huko. Asante sana Star Times, hawa ni watu wangu wa nguvu. Lakini pia tunao wimbo mzuri kabisa ambao Pendo ameuchagua, ni kutoka pale Dar es Salaam. Aliyeimba wimbo huu anaitwa Jessica Honore BM, na ni wimbo mzuri kabisa. Ameimba dada yetu mzuri kabisa Jessica Honore, unaitwa Furaha Yangu. Yes, tupate nafasi ya kusikiliza wimbo huu, na mimi nakuwa sina la ziada. Naitwa KIJUMBE Brand. Asante sana, sana rafiki. Furaha Yangu ndio wimbo ambao Jessica BM ameimba. Pata nafasi ya kusikiliza wimbo ameuchagua Pendo.